Unaweza ukasaidika kwa sababu sikupenda kwako, sikupenda kwako, ni spirit ya aibu kwako, ni roho ya aibu. Kama utakuja utasaidika, na hakuna mtu atakuona wewe ni mbaya, na hakuna mtu atakuchekelea, maana mtu yote atakuchekelea na akikuuliza hiyo shida itamrudia huyo aliyekucheka. Huyu mtu mishipa yake ya haja ndogo iko loose, anaweza akacheka akakuta amejikojolea, anaweza akalala usiku akakuta amejikojolea. Ni mtu mzima, anaweza akacheka tu anajikuta amejikojolea, kucheka tu anajikojolea. Saa zingine hata akalala usiku anakuta amejikojolea. Nyosha mkono wako juu, tuombe na wewe, itaisha hiyo shida. Usiogope wala usione aibu, sababu Yesu Kristo anakuponya sasa hivi.
Amen.
Nyosha mkono wako na usije ati baadaye atisema pastor, je, kwako ni mimi nilikuwa naona aibu, sitakuombea. Sasa hii Roho Mtakatifu ndo anataka, ndio maana ameniruhusu nitaje na niseme uje. Nakupatia muda wangu, ikifika tatu nimefunga, taachana, maana yupo lakini anaona sasa nitatokaje, watu watanionaje? Watu watakuona, lakini wewe si unaona aibu. Sasa je, itokee hapa kanisani sasa hivi? Unaweza ukakataa kutoka alafu itoke sasa hivi. Kiamuka tu uanze, utasemaje? Sasa si afadhali utoke usaidike. One, njoo. Two, njoo usaidike. Nakusumbua
Mimi.
Ha? Sasa usiogope, inaisha sasa hivi, inaisha sasa hivi. Go! Jesus! No shame from today. No shame from today. Nafunga huo utawala, hiyo mishipa, mbingu zikukumbuke. It's over.
Amen.
It is over. Semeni amina. Sasa nataka tutaenda kuabudu.